Mrudie Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba wakati uliokubalika na saa ya wokovu ni sasa. Mwingine anasema kwamba nini maana ya wokovu? Wokovu una tafsiri pana. Wokovu sio dini kama mnavyodhani. Wokovu sio watu fulani. Biblia inasema kwamba akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Wokovu ni ile hali ya kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako hayatawale. Lakini vile vile wokovu unaenda sambamba na kuacha maovu na kumgeukia Yesu Kristo. Lakini vile vile wokovu unaambatana na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wako waliobatizwa kwa maji mengi, wako waliobatizwa kwa namna tofauti tofauti, lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba Mungu alitupa ishara au alitupa alama ambayo ndiyo alama ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba mtu asipobatizwa kwa Roho na kwa maji hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini wako waliobatizwa kwa maji mahali hapa, ule ubatizo wa Roho Mtakatifu bado hawana. Kwa hiyo wokovu unakuwa na maana pana. Wokovu sio dini, na ndio maana siku ile ya mwisho Yesu anapokuja duniani anakuja kuchukua wale watakatifu, wale wote ambao wamekombolewa kwa damu yake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule ambaye Bwana kumhesabia dhambi, heri wale wote ambao makosa yao yamesitiriwa. Lakini jioni ya leo niko naongea na watu wa namna tofauti tofauti. Yamkini maisha yako yapo katika hali ya hatari, wengine wanasumbuka na magonjwa muda mrefu. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ambaye alikuwepo tangia siku hizo hata hivi leo yupo mahali hapa. Yesu Kristo aliyewaponya watu magonjwa yao hata hii siku ya leo yuko mahali hapa. Kwa hiyo Yesu Kristo ni yeye yule jana hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine ameenda kwa waganga mara kadhaa, ugonjwa wake haujapona. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alianza kuwaponya watu magonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo iwe ni kansa, iwe ni ugonjwa wa namna yoyote ile, Yesu Kristo aliye hai anaponya. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo tukushirikisha habari za wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini kuna mama mmoja mahali hapa anasomesha watoto, anafanya biashara, walakini biashara yake haiendi. Biashara yake haiendi. Yesu Kristo anapokuja katika maisha yako anaukomboa katika namna zote, anaukomboa katika nyanja zote, katika uchumi, kiroho, kiafya. Kila unaposikia habari hizi jioni ya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu Kristo anakuhitaji uokoke leo. Yesu Kristo anahitaji ubadilike hii leo. Kuna mwingine yuko mahali hapa, zinaa imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Mwingine anajisifu, ana wanawake kibao hapa mjini na anajisifu kwa hiyo, lakini kuna mwingine anajuta ya kwamba dhambi hii ni wakati gani nitakapomwachilia. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu anasema ya kwamba yeye ni maji yale ya uzima. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Yeyote anywe maji haya hataona kiu tena. Yamkini una kiu ya zinaa, mwingine unajaribu kuacha ulevi, ulevi haukuachilii. Yamkini mitaa wanakufahamu ya kwamba wewe ndio mlevi wa mtaa, watoto wanakufahamu, watu wazima wanakufahamu, lakini kwa habari ya vijana, wako vijana ambao dhambi ya zinaa imemkalia kwa muda mrefu na hajui ni wakati gani itakapomwachilia. Yesu Kristo yuko mahali hapo kutua mzigo. Zinaa ni mzigo, ulevi ni mzigo. Biblia inasema ya kwamba walevi, wazinzi, sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo unaposikia habari hizi, yamkini umehangaika kwa muda mrefu, zinaa umehangaika nayo kwa muda mrefu, ulevi, wengine ni wachawi, umekuwa ni mzigo kwa muda mrefu katika maisha yako. Yesu Kristo anakuita jioni ya leo. Yesu Kristo anataka umpe maisha yako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna mtu ambaye alifanya dhambi kisha akafanikiwa katika hiyo dhambi. Hakuna mtu ambaye alifanya dhambi akabaki salama. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na anasema ya kwamba enendeni kwa Roho, maana hamtaitimiza kamwe tamaa za mwili.